Hakikisha ndugu yangu unabonyeza neno hilo jekundu subscribe na unabonyeza kengele ili upatiwe mengi mapya kupitia chaneli yetu hii.
Angalia Mtume sallam anasema wanaume wote ambao ni Waislamu waache ndevu na wapunguze masharubu. Mtume anasema aifu liha wa qussu shawarib khalifu alyahuda wan nasara khalifu almajus. Mtume ametaja riwaya zaidi ya 7 kwamba wanaume wa Kiislamu acheni ndevu na mpunguze masharubu, endeni kinyume na Mayahudi na Manaswara. Mayahudi na Manaswara wananyoa ndevu, wanaacha masharubu. Sasa we Muislamu unadai unampenda Mtume na unafuata sunna za Bwana Mtume, alafu unanyoa ndevu unaacha masharubu. Sasa unamfuata nani wewe? Unamfuata nani? Na takwimu wallahi zinaonesha mtu yoyote mwenye kunyoa ndevu ndio anaonekana mzee, anaonekana ametisha. Mtu mwenye kuacha ndevu anapendeza, anapendeza mbele ya watu. Hata leo takwimu research ambayo imefanywa duniani, wanawake wengi wanawapenda wanaume wao wale ambao wameacha ndevu. Na ndevu inamtafsiri mtu. Ndio unaona mtu anapoweka ndevu alafu akafanya mambo fulani ambayo si sawa, watu wanauliza, jamani, huyu bwana amefanya matendo haya na anaweka ndevu, so bora anyoe ndevu hii. Maana ndevu inaonesha huyu mtu ni mtu mwadilifu, mtu mkweli, mtu mwenye kuchunga amana. Na hata watoto wadogo, takwimu inaonesha watoto wadogo wanawapenda wazazi wao wa kiume, baba zao, ikiwa wameweka ndevu, wanaicheza cheza na ile ndevu. Lakini sasa we baba umenyoa ndevu, mtoto anakuja kukushika kwenye kidevu, hajui kutofautisha kwamba huyu ni baba ama ni mama, kwa sababu umenyoa ndevu. Kwa sababu hawa watu, Mtume anasema tuwakhalifu hawa watu, twende kinyume na wao.
Ibn Juma TV, huu ndio Uislamu.